Leo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndiyo anakwenda kuhitimisha na kufunga tamasha la tamaduni. Lakini kusudio la wizara si kwenda kuwakusanya tu watu kwenda kusherehekea, moja kwenda kujifunza yale ambayo yanayotokea katika hiyo tamaduni. Nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia. Moja ya kitu ambacho mimi nampongeza na ni mtu ambaye amesimama kwenye tamaduni. Huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndio? Juzi juzi kama utafuatilia kwenye klipu mitandao ya kijamii, Mheshimiwa Rais amekaa jikoni anaonyesha tamaduni za kwao, anapika. Ni jambo ambalo ni ngumu sana kuliona kwa mtu ambaye ameshika nafasi kama zile, lakini yeye kwa sababu amesimama bado anaonyesha tamaduni na mila na taratibu za kwao, anakaa jikoni.
Pika kijanja inaitwa.
Leo isike kwa mmomonyoko wa maadili, kuna muda mwingine baba anakaa ndani ya mwezi mzima mtoto wake hamjui, zaidi ya kujua kwamba ameamkaje amelalaje, basi anamtegemea mdada wa kazi. Mtoto huyu lazima maadili yake yamomonyoke, kwa sababu anashindwa kupata malezi na tamaduni sahihi kutoka kwa familia.
Tema, tema, tema.
Isike
Rebecca.
Mheshimiwa Ndumbaro huyu
Huyu sasa ndo waziri wa utamaduni, sanaa na michezo.
ni dhahabu hii
Okay.
ambayo yuko ndani ya mfuko, inameremeta kwa sababu umeremetaji wake. Mheshimiwa Rais akasema hapana, haistahili dhahabu hii kukaa kwenye mfuko, na waletea Watanzania watumikie, na kimsingi anatumikia kwa namna ambavyo unaona. Leo huwezi ukazungumzia michezo kwenye nchi hii, huwezi ukasifia vilabu vyetu kwenye nchi hii, huwezi ukazungumzia national team katika nchi hii, huwezi ukazungumzia wanariadha wanaofanya vizuri kwenye nchi hii bila kumtaja Dr. Damas.
Mbunge, waziri.
Tumuombee huyu mzee,
Sawa sawa.
na kama kweli ana dhamira 2025 kurejea tena kwenye ubunge wake, niwaombe sana Wanaruvuma,
Turudisheni chuma.
niwaombe sana Wanaruvuma warudishe chuma hiki. Na anakuja mpango mkakati, nimeusikia kwa mbali, nimeusikia mpango mkakati kwa mbali, akimaliza anakuja mkakati kwa wana Songea, Maji Maji Marathon.
Mwaka huu utasafiri sana ndugu yangu.
Maji Maji Marathon.
Mara
Lakini mkakati mwingine, Mheshimiwa Waziri atanisamehe sana, nitangaza mikakati yake, lakini hakuna namna. Mimi kama bati siwezi kukaa na uchafu, ukiona ngoma inafanyaje? Amekusudia, amedhamiria mwaka huu kuiona Songea inarejesha utawala wake katika swala la football, na anarudisha timu yake inapanda katika ligi kuu.
Maji maji ya Songea.
Amewapeleka kina Evon Mapunda wako kule ujue.
Ya, hivyo Mapunda yuko kule? Bwana, kweli nataka kurudi.
Kwa hiyo niwaombe sana Wanasongea, akileta dhamira ya dhati ndani ya moyo wake, dhahabu asipoteze, wairejeshe hii. Lakini Waswahili wanasema ukimsifia aniyekimbia basi msifia anayefanyaje? Yuko mtu mmoja muhimu sana pale, katibu mkuu.
Kwanza huyu ni mwandishi mwenzetu. Yule umemsifia sana waziri. Yule nataka nikupe sifa tu ya kwanza. Huyu ni mwenzetu mtu.
Mashine.
Mtu wa kazi. Kijana wa mama.
Laiti ingekuwa na uwezo wa kuweza kununua bidhaa, angekuwa dukani anauzwa, basi ningekwenda kumshawishi Mheshimiwa Rais, huyu tupe sisi tuondoke naye Mkuranga. Ah, kumbe yupo mashine nyingine kule Mkuranga.
Wawe dabali wawe wawili.
Nimpongeze sana katibu mkuu wa Wizara ya Sanaa Michezo Mheshimiwa Msigwa kwa kazi kubwa, kazi nzuri. Naibu Waziri wa Michezo na Sanaa Mheshimiwa Mwinjuma Mwana FA, kazi nzuri.
Mwana ife.
Na wajumbe wa bodi ya BASATA, kuna dadangu Jessica anafanya kazi nzuri ndani ya siku tatu zote. Bwana dadangu Jessica yuko Songea kwa maana ya Ruvuma, Alikuwa anatembelea mabanda ya kuona tamaduni, ya kuona mila zetu. Lakini sike nimalize kusema tu.
Sema baba.
Kasome Taurati, kasome Injili, kasome Zaburi, kasome Qur'an. Liko andiko linauliza ni nani anaweza kuepuka na mila za baba yetu Ibrahim? Kwa hiyo mila zinatambua mpaka kitabu kwamba zipo,
Kwa vitabu vitakatifu vinatambua kwamba mwanadamu ana mila, ana desturi na utamaduni wake.
zipo, zipo. Mila alianza baba yetu ya. Sasa wewe ndio utakwenda kuchekecha mila zipi? Lakini mila zipo.
Zipo enzi na enzi.
Kwa hiyo kikubwa niwapongeze hao waheshimiwa kwa kazi kubwa, kazi nzuri waliofanya. Na Mheshimiwa Rais leo anafunga tamaduni bara na la tatu la kitaifa, kimsingi dua na sala. Mimi naamini kwamba kila jambo limekwenda vizuri na niwasihi sana wanasongea kwa kazi kubwa, kazi nzuri. Kwanza na bahati na mbunge ndani yake, mbunge wao amekuwa waziri. Mimi naamini 2025 akileta dhamira ya kweli, chuma akirudishe, ili kuona namna ambavyo anawaletea maendeleo wanasongea.
Asante.